Naomba kila mmoja anyamaze. Mimi ndio ninayeongea. Ukija hapa ukizungumza nitakwambia njoo hapo uje uzungumze. Sehemu ambayo naiendea mara nyingi watu huichukulia hivi hivi, lakini nataka nionye. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni sehemu ambayo kanisa tutataka tuangalie iwapo kuna mtu anapinga. Lakini tuna mara nyingi huwa kuna majuma matatu nyuma yamefanya nini? Hili tangazo limetangazwa kikamilifu makanisa yote kwa bwana harusi na bibi harusi. Hivyo iwapo ulikuwa na sababu unaitoa hapo. Bwana asifiwe. Na iwapo utatoa leo pasipokuwa na misingi, ama siku nyingine unapotoa pasipokuwa na misingi, unaweza kuchukuliwa hata hatua ya kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama askofu nitasema uliniharibia huduma yangu nikiifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huwa ni labda pengine alikuona akakuacha, saizi uko na mtoto naye, ndio kishahidi hicho. Nje ya hapo undalolomwe. Amen. Wapenzi, tumekutana hapa mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu tupate kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu, nayo ni halali iliyo na heshima, iliyoamriwa na Mungu, yatuonyesha umoja wa siri aliyo nayo Kristo na kanisa lake. Nayo hali hiyo takatifu Kristo aliheshimu na kuitia uzuri kwa vile alivyokwenda harusini mwenyewe na kufanya ishara yake ya kwanza katika Kana ya Galilaya. Kisha hali hiyo imesifiwa na maandiko matakatifu kuwa hali ya kuheshimiwa na watu wote. Basi kwa hivyo imekuwa haifai kujitia wala kuingia pasipo shauri, kuangalia, kufikiri, watu wasiingie kutimiza tamaa na shauku za miili yao, ila waingie kwa heshima na busara na mashauri na akili na kumcha Mungu, wakifikiri sababu za ndoa kuamriwa. Iliamriwa kwa ajili ya kukaa pamoja na kusaidiana na kutunzana kama ipasavyo kwa mtu na mkewe, katika kufanikiwa, katika shida. Tena iliamriwa kwa ajili ya watoto walelewe katika ujuzi wa Mungu na mafundisho yake na kwa sifa za jina lake takatifu. Watu hao wawili wamekuja kuungamanishwa katika hali iliyo takatifu. Basi mtu akiweza kuonyesha sababu ya haki ya kuwazuilia watu hawa wasiunganishwe kwa halali, na aseme sasa au tokea sasa anyamaze milele. Amen. Amen. Nataka niongee na maharusi Antony na Margaret. Kama mtakavyojibu mtakaposimama mbele ya uso wa Mungu, na waonya na kuwataka muungame sasa, kwamba mmoja wenu akijua kizuizi cha kuwazuilia msiungamanishwe kwa halali katika ndoa. Kwani jueni sasa kwamba wote wanaoungamanishwa kwa jinsi isivyoamriwa kwa neno la Mungu, watu hao hawaungamanishwi na Mungu, kisha ndoa yao si halali machoni pake. Narudi kwa Anton. Nasema kweli ya kwamba na utarudia nyuma. Nasema kweli ya kwamba
Nasema kweli ya kwamba
Sijui kizuizi chochote
Sijui kizuizi chochote
cha kunizuilia mimi
cha kunizuilia mimi Antony
nisungamanishwe na
nisiunganishwe na Margaret katika ndoa.
katika ndoa. Pigie Bwana makofi. Kwa mama. Nasema kweli ya kwamba
Nasema kweli ya kwamba
sijui kizuizi chochote
sijui kizuizi chochote
cha kunizuilia mimi
cha kumzuilia mimi Margaret
nisungamanishwe na
nisiunganishwe na Antony katika ndoa.
katika ndoa. Antony, wapenda kuwa naye mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali ya ndoa? Utampenda na kumtuliza moyo wake, kumheshimu na kumtunza, na wengine wote utawaepuka na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Narudia, nashukuru nimesikia kasauti. Sitaki nisikie mche mcheni wa Antony si wako. Ieleweke kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu husema mche mche kiasi cha kwamba humkosea heshima. Ni wa nani? Ni wa Antony, si wako. Tabia ya kusema mche mche iishe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa niko very strict. Sababu mzaa huo ndio utaingia mpaka katika rumu ya Antony ili hali kuna mwenyewe. Ni ubishe sasa na si mche, ni wa Antony. Margaret, wapenda kuwa naye mume huyu awe mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu na kumtunza, na wengine wote utawepuka na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Haya, narudi kwa wazazi wa bibi harusi na wazazi wa bwana. Naanza kwa bibi harusi. Ni nani amuozaye mwanamke huyu aolewe na mume huyu? Nauliza hilo swali, alafu baba atajibu, alafu baadaye mama atajibu. Sije kafika pale akasema we mlavi au mimi si mlavi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba hao wazazi waje hapa mbele tu wote ili tuone. Naanza na baba mzazi mwanzo. Na ikiwezekana nataka mtu atakayeshika microphone, sitaki best man atatizike.
Iko mchungaji, iko bishop.
Haya, naomba niulize kwa wazazi wa bibi harusi, ni nani amuozaye mwanamke huyu aolewe na mume huyu?
Ni mimi. Jere jere baye.
Narudi upande wa mama nao. Ni nani amuozaye mwanamke huyu aolewe na mume huyu?
Ni mimi. Jere jere baye.
Narudi upande wa mwanamume. Ni nani amwozaye mwanamume huyu aolewe na mwanamke huyu? Wale wazazi wa
Karibuni huku arena.
piga makofi wakati wana.
Makofi kwa Yesu wanapokuja jamani, kupokea kitu chema. Nisikie shangwe na vigelegele jamani.
Ni nani amwozaye mwanamume huyu aolewe na mwanamke huyu?
Ni mimi. Jerejere.
Swali la mwisho. Ni nani amwozaye mwanamume huyu aolewe na mwanamke huyu?
Ni mimi.
Jerejere bai.
Haya, naomba wazazi wa bwana bibi harusi wamshike waje naye hapa mbele, na wa bwana harusi alafu waje wamkabidhi hapa mbele yangu, kila mmoja akiwa. Kwa hivyo baba na mama watashika binti yao wamlete mahali hapa, alafu wazazi wa bwana harusi nao watashika kijana wao wamlete mahali hapa. Wakifika hapa, hawa watakuwa wanapeana, hawa watakuwa wanapokea. Amen.
Amen.
Haya, pole pole. Pole ilikuwa na
Jerejere jamani, jerejere, jerejere. Tunaenda tuna. We have noti. Mikono juu, mikono juu, mikono jerejere, jerejere. Jerejere, jerejere, jerejere. Furaha yangu sitimira. Huyu ndiye wangu, moyo umemchagua. Kisha zawadi ni zawadi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, mtashika mkono wa kuume wa binti. Baba, mtashika mkono wa kuume wa binti. Amen. Hasa mweza imba huo, wazazi wakawa wanarudi pole pole kwa raha zao.
Aha! Wapi mikono juu? Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Jamani, si raha leo. We have noti. Jamani, si raha leo.
Amen. Yakobo alienda kwa mjomba akampenda Raheli. Siku ya harusi ilipofika akabadilishiwa akapewa Lea. Kwa hiyo tunataka tumwangalie Anton, umwangalie kama hao wakwe zako wamekupatia Margaret ama wamekubadilishia.
Yes. Yes. Yuko, yuko, yuko.
Naomba kidogo kidogo. Haya, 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 pole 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 pole.
Kidogo jamani, pause. Kelele kidogo, pole pole, pole pole.
Kila mmoja na design yake ya kufungisha. Nimekuambia umwangalie, sikumpiga ngisi, sikufanya chochote, wala sifanyi. Hapa kuna wakwe, kuna watu wa kuheshimiana. Sasa mambo hayo yafanyike hapa. Kwangu siruhusu. Kwa mwingine fanya, sababu ni wewe, lakini kwangu mimi siruhusu.
Kabisa.
Amen. Kwa hivyo nitakuuliza tu, ni mama huyu na baba, umwangalie, useme baadaye uangalie umati useme ndiye ama umebadilishiwa.
Yes.
Amen. Kwa hiyo huko mwezendelea nao wimbo huko anamwangalia kama ndiye.
Yuko, yuko, yuko.
Ndiye ama siye? Je, Anton, hao wakwe zako wamekubadilishia ama wamekupatia Margaret? Kwa hivyo ndiye ama
Sema mwenyewe kama umegeuziwa, sema, usiogope, sema.
kwa hivyo swali ni ndiye ama siye?
Ndiyo.
Sasa haya,
Haya, kama ndiye, mshike mkono wa kuume. Shika huu mkono tu, patie mkono mshike.
umeruhusiwa.
Twaenda kuwapa, usishike mtoto wa mwenyewe huko.
Angalia jirani yako jamani, asiwe shika mkono mkaanza kuana huko.
Amen. Hapa fanyiwi mazoezi hapa. Hapa ni jambo la kikweli na la kisawa.
Songa nyuma kidogo ili wenzako nao wapate nafasi.
We jamani, tulieni kidogo.
Wana muziki mtulie kidogo. Na waitia watu waliopo hapa
Nawaitia watu waliopo hapa
washuhudie kwamba
washuhudie kwamba
mimi
Kidogo Bishop. Sauti jamani. Best imeisha. 1 2. Sawa. Sawa.
na wana vyombo huko, wana makini, mkiweka msiguse tena. Narudia, na waitie watu waliopo hapa.
Nawaitia watu waliopo hapa.
Naomba sauti ya nguvu, baba wachukua. Narudia, na waitia watu waliopo hapa
Nawaitia watu waliopo hapa
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe
washuhudie kwamba mimi Anton na kutoa wewe Margaret
kuwa mke wangu wa halali
kuwa mke wangu halali katika ndoa,
katika ndoa, niwe na wewe tangu leo,
niwe na wewe tangu leo
katika mema na mabaya,
katika mema na mabaya, katika utajiri
katika utajiri na umaskini,
na umaskini,
katika ugonjwa
katika ugonjwa na uzima, nikupende na kukutunza
na uzima, nikupende na kukutunza hata kifo kitakapotutenga, kwa amri takatifu ya Mungu.
hata kifo kitakapotutenga. Kwa amri takatifu ya Mungu,
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Makofi! Tunaye tuna.
Haya,
Sauti be mwanangu, yombole tototo.
naongea na mamangu sasa, naomba sauti mama itoke vizuri, sababu ni siku yako na haitarudia hii, ili kila mmoja asikie kwamba leo mambo ni mazuri. Nawaitia watu waliopo hapa
Nawaitia watu walioko hapa washuhudie kwamba mimi Margaret na kutwaa wewe Anton kuwa mume wangu wa ndoa,
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na uzima, nikupende na kukutunza hata kifo kitakapotutenga.
niwe nawe tangu leo katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na uzima, nikupende na kukutunza hata kifo kitakapotutenga.
Kwa amri takatifu ya Mungu
Kwa amri takatifu ya Mungu nakupa yamini yangu.
nakupa yamini yangu.
Wapi shangwe na vigelegele jamani? Shangwe na vigelegele. Yes.
Kuna kithibitisho cha kutaka kuwaunganisha. Omba hicho kithibitisho.
Songa nyuma kidogo hivi.
Leo hadharani twalitangaza penzi letu. Aha. Twalitangaza penzi. Mario Hezana, Materesi Makipanga, Molo uno muto, Makale chumuna lola maisha ni mwili, yunutoni kiamba, Umami moro muto, akiruwi akiamba kinena, Enzani kale bisho, Mulungu
Usitake kukaa mbele sana, kaa hapa, tunaona pale umefika.
Na kubariki kwa ajili ya mchana wa leo. Angalia Bwana, katika mikono yangu kunazo hizi pete za watumishi wako. Pete hizi hazina mwanzo wala mwisho. Dhihirisho wazi ya kwamba Bwana nauliza upendo wao usiwe na mwanzo wala mwisho, bali kila mmoja akaweze kumfurahia mwenziwe, ili maisha yao yakawe ya amani na furaha. Mwisho wa yote utukufu akurudie wewe. Nazibarikisha mwako mikononi na kuzitakasa, ili Bwana zijapotumika zikatumike kwa ajili ya utukufu wako. Kwa Yesu Kristo mkombozi wangu na kuzibariki. Kila mmoja anaona eh? Kwa pete hii
Kwa pete hii na kuoa,
na kuoa, kwa kuwa hiyo ni muhuri wa ahadi yangu na mapatano yaliyofanywa ni wewe na mimi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwa kuwa hiyo ni muhuri wa ahadi yangu na mapatano yaliyofanywa ni wewe na mimi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa pete hii
Kwa pete hii na kuoa, kwa kuwa hiyo ni muhuri wa ahadi na mapatano yaliyofanywa
na kuoa, kwa kuwa hiyo ni muhuri wa ahadi na mapatano yaliyofanywa ni wewe na mimi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
ni wewe na mimi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Gelegele bai. Yes. Ah, jamani, vimependeza ama vipendezi jamani? Vinapendeza ama vipendezi? Nisikie shangwe na vigelegele. Naomba leso, naomba leso, naomba leso.
Mulungu
Naomba leso. Patie tu leso pale. Kwa leso tandikwe.
Mulungu be unakuboya. Twendesa. Oh, wasebe maisha gao. Naenza vikale vijo, navikale vijo, naenza vikale vijo, navikale vijo.
Naomba leso, naomba leso ingine. DJ, naomba leso, naomba leso. Naomba leso ya pili. Naomba leso.
Wakati tukiwa tunawabariki watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu ambao tuko nao, wengine watakaa nyuma, kuna best man na best lady watakaa hapa, mwingine awe hapa. Tusimame kwa kumheshimu Mungu ili tuwe na kuabudu, tuwabariki hawa watumishi wa Mungu. Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Bwana. Nainua maharusi hawa Bwana, nawaleta mbele za uso wako, kwa sababu ni watumishi wako, nawabarikisha kwako mikononi, achilia uwepo wako Baba, wajapoanza maharusi haya, wacha wayamalize kwako mikononi Baba, kila vizuizi na ibilisi Baba, vilivyosimama kinyume nao Baba, mchana wa leo, waendelee Mfalme, kwa sababu ni wanao na ni watumishi wako Mungu. Achilia nguvu zako Baba, achilia baraka zako Baba, kwa sababu ni watumishi wako.
Ni wewe oh Bwana.
Tunakubariki Bwana na kukuheshimu kwa ajili ya siku ya leo. Nauliza mchungaji wa kanisa hili aombe kwa kuwabariki wanao.
Thank you, Jesus. We bless you, Lord, and we lift your name high. Wewe ni Mungu tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia hii. Bwana Yesu ulipanga haya pao mamia ya watu yanashuhudia. Bwana Yesu, na tumeshuhudia ndugu na dada wakiwa mtu mmoja na mwili mmoja katika jina la Yesu Kristo. Nasi Bwana, kama watumishi wako tumewekelea mikono na tumenyosha mikono yetu tukiwaelekezea na kuwatangazia baraka katika maisha yao na kutabiri maisha mema katika maisha yao. Bwana Yesu, andamana na wao kuanzia sasa, hii safari ukaifanikishe Bwana. Mambo mazito watakaokutana nao ukawapatie kibali cha kuvuka, wasaidie sasa. Ni harusi ambao umeifanya Bwana, washike mkono Baba, washikilie na mkono wako wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninapiga kila mipango ya kutumwa na kujituma, kila maroho ya kushirikishwa, mipango ya wachawi na waganga, Jehova, ya kuinuka kinyume chao, na ilaani na kuikemea katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu na maagano ya kuinuka juu ya maisha yao Nena moto wa Roho Mtakatifu ukawatembelee mchana wa leo wanapoenda kuanzisha maisha. Bwana, kamana na anga zao, anga zao siwake moto, kila maroho Bwana ya kuvunja ndoa yote tunakemea, kila maroho ya waganga ya kuharibu na kuingililia ndoa, Baba tumekemea in the name of Jesus. Tunaomba mwangaza wako ukaangaze kwao hivi sasa, ni kitu kimoja nao wanapoenda kuanza nyumba yao, Bwana ukaanza na wao. Wanapoanza hii safari, Bwana washikilie, usiwaachilie Bwana kama wengine wanavyotazamia. Tumenena maisha mazuri kwao, tumenena baraka kwao, tumenena kubarikiwa na hata kubarikiwa na watoto. Hiyo milango ifunguke kwao, wakabarikiwa na watoto katika jina la Yesu Kristo, na wakajaze nchi kama vile ambavyo umependa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na uliye Yesu na Mkombozi. Tumeomba na sote tuseme amen.
Tumenena mema nyumba yenu iwe ya baraka.
Pigia Yesu makofi mazuri. Imependeza, imependeza. Pigia Yesu makofi.
Bwana awajaze na mema na lolote.
In the name of Jesus.
Utukufu wa Bwana uende nanyi, ushindi ni sehemu yenu.
Amen.
Amen.
Na kuweza pamoja mikono na kuwabariki hao watumishi peke yake. Barikiwe. Tumefika nafasi ambayo tunataka wasaini.